Yo, mambo vipi? Mimi naitwa Umikan, karibu katika Insta Story, sehemu ambayo ninakupa zile update zote za story ambazo zimetrend Instagram. Na story ya kwanza imeshikiliwa na Juma JUX ambaye tunakumbuka tarehe 25 ya mwezi uliopita aliachia album ambayo imebeba nyimbo 17 ndani yake akiwepo nyimbo alomshirikisha Diamond Platnumz, Ruby na nyingine kibao. Albamu hiyo imeweza kusikilizwa na zaidi ya watu 50,000 kwenye mtandao wa Boomplay. Tunaona inafanya vizuri zaidi, ni albamu ambayo imetoka kwa muda mfupi sana lakini imeweza kusikilizwa na watu wengi zaidi. Story ya pili inatokea kule Usafini ambapo kama tunavyojua tarehe 9 ya mwezi huu wa 11 kuna tamasha kubwa la Wasafi Festival ambalo litafanyika kule viwanja vya Posta Kijitonyama, na kama tunakumbuka jana Diamond Platnumz akiwa katika kipindi cha Block 89 aliweza kusema kuongeza idadi ya wale wasanii ambao wataperform katika tamasha hilo la Wasafi, pamoja na kuwataja wale aliowataja juzi kama Harmonize atakuwepo, Alikiba pia alimgusia, lakini pia aliweza kutuweka wazi kwamba Wizkid naye atakuwepo katika tamasha hilo, ambapo msanii huyo alivyotajwa aliweza kuamsha hisia za watu wengi sana. Okay, na tunaona listi bado inaendelea kutajwa, kwa hiyo tusubirie, tukae mkao wa kula tuone ni nani mwingine ambaye anaweza kutajwa kuperform katika Wasafi Festival. Another story ni ya kwake Chemical. Tunaona ameweza kuachia remix ya Uno na ndani ya nyimbo hiyo amechana kuhusiana na utimu. Ameweza kuongelea utimu kwamba yeye hataki timu yoyote na hayuko katika timu yoyote, sio timu Kiba, sio timu Diamond wala sio timu Konde Boy. Ukiachana na hiyo, kilicho trend zaidi ni yeye kutumia cover ya kuonyesha mili ya wanawake katika nyimbo yake hiyo aloifanya, lakini vichwa vya zile katuni za wadada zikiwa ni kichwa cha Diamond Platnumz, kichwa cha Harmonize na kichwa cha Alikiba katika miili ya hao wadada ambao wako katika cover ya nyimbo hiyo. Na sijui ni kwa nini aliamua kufanya cover ya hivi, ila tunavyoona Uno inazidi kutrend, inazidi kusikilizwa na watu, na Chemical amefanya cover hii, na sijui ni msanii gani mwingine atakayeweza kuja na cover nyingine ya Uno, ila all in all nyimbo inazidi kufanya vizuri. Story ya mwisho ambayo itatufungia Insta story yetu ya Thinkers TV ni story kuhusiana na Diamond Platnumz. Jana alikuwa kwenye kipindi cha Block 89 na maswali yalikuwa mengi, lakini pia aliulizwa swali ambalo lilihusiana na ile posti ya Alikiba kuongelea mambo ya penseli, na alivyoulizwa alisema yes, niliona posti ya Alikiba, sijui alilenga nini, ni kaka yangu na amenizidi umri na pia namuheshimu sana. Hiyo ndo jibu lilotoka kwa Diamond Platnumz baada ya kuulizwa kuhusiana na ile posti aliyoposti Alikiba na kuongelea mengi kuhusiana na penseli. Okay, na hizo ndizo zilikuwa zile story ambazo zimetrend Instagram kwa siku hii ya leo. Kwa more update usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama Thinkers TV. Pia usisahau kutuhala katika platform yetu ya Instagram kama Thinkers TV. Pia like, comment na share video hii. Pia usisahau ku like, ku comment. Mimi naitwa Umikani kutokea Thinkers TV.